Usitamani mke wa mtu. Unajua kwamba wewe ni mke wa Twa.
Ah, mkoa bwana. Ah.
Unajua kama wewe ni mke wa Twa?
Anaelewa lakini mwanangu sio mwana kabisa mwanamke oa.
Nisikilize sasa. Usitamani mke wa jirani yako. Huo mstari uko wazi kabisa kwenye Biblia, mweupe kabisa.
Ah. Ah, bwana. Mwanangu kuna vitu vingine Inaruhusiwa.
Ah, nakwambia mimi nielewe. Mstari uko wazi kabisa, yani unaonekana kabisa.
Usimsikilize.
Wewe usome Biblia. Wewe Biblia unasoma usome?
Mimi nimetoka huko.
Eh?
Mimi nimetoka huko.
Amri 10 za Mungu unazijuaje?
Inaruhusiwa.
Bwana, sasa mimi naondoka. Bila shaka kila kitu tumeweka sawa, tutakuta baadaye. Sasa basi tangulia ndani baadaye. Hauna shida. Bye. Bye baadaye. Shafi vipi? Shafi.
Vipi?
Mke wa pili niongeza mwezi.
Mkoa unaongeza wake wawili?
Ndio.
Ni mkoa Biblia hairuhusu ndugu yangu.
Sasa mambo yako mambo yako Shafi, mambo yako hayo ya Biblia ya nini?
Ah, bwana. Ah, bwana. Hairuhusiwi Mkwawa. Wewe ni Mkristu.
Shafi.
Dini hairuhusu.
Habari hizo mimi.
Biblia hairuhusu kuoa wanawake wawili.
Hapana.
Inaruhusiwa wewe mwanamke wanawake wawili Mkwawa?
Hapana.
Ah.
Kwanza Shafi, mimi mpagani. Niache.
Hapana bwana, yaani wewe usikubali kusaliti dini kwa sababu ya wanawake ndugu yangu.
Hapana. Mimi nawe tutaelewana vizuri.
Wewe si Mkristo Mkwawa?
Ndio.
Sasa toka lini ukoa wanawake wawili Mkristo kwa wanawake wawili?
Mimi ndo nimeshaoa wake wawili. Mimi nimesha mwanamke mmoja.
Hapana bwana, hapana, hapana. Ya Mungu.
Salamu alaykum Shafi. Wapi saizi mchana?
Mtoto zangu kitimoto hapa ndo naingia mkoa.
Astaghfirullah. Hapana. Hapana, si ndani kwangu. Si ndani kwangu. Tafadhali kabisa.
Lakini shehe, kitimoto.
Hapana. Katika Qur'ani hii ni haramu kabisa kabisa. Haifai. Katika Qur'ani imekataziwa kabisa.
Nipe mimi, nipe mimi.
Kwa hivyo wewe kuniletea hapa ni kama kunidhihaki.
Nipe mimi, njoo tule. Kakaange tule. Lakini yani
Hapana, hapana, naheshimu dini yangu. Kwa hiyo nakuomba uondoke. Hapana.
Usiondoke.
Ondoka.
Usiondoke. Usiondoke.
Nenda mbali na hapa.
Usiondoke.
Usirudi.
Shehe.